Kwa Kiswahili bwana.
Northeastern.
Wewe order, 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 order wewe.
My people from Northeastern. Nina ujumbe na kuuliza tena Wasomali, Marsabit County, Isiolo County, Mandera, Wajir, everywhere. Nataka kuwauliza wenzangu, kwa nini mnasifu sahi Mheshimiwa President Ruto kwa kazi kidogo ambayo ametuonyesha kama Wasomali? Kwa nini tunamuonyesha kuwa amefanya kitu ambayo iko highest zaidi? Yeah, actually now we see like is like our God. How comes this time tumeona ni kama ametufunga macho, hatuoni mbele? Hii kitu ambayo anafanya ni kwa faida zake, si faida za kwetu sisi kama Wasomali. Kama Wasomali tusifurahie sana na kuona kuwa kitu Ruto anafanya ni sahihi kwetu. Yes, ndiyo tunashukuru, lakini angalia Ruto kwa sahihi, kwa Wakikuyu anaona hatapata vote, kwa kabila zingine huko anaona ni kama hatapata vote. Akaona mbinu ni moja, akuje kwetu sisi, kwa wale hawana ID awapatie ID ndio muweze kumpatia kula. Kama hutaweza kuvoti kwa ajili yake, hautaweza kupata ID hiyo, ukijua hivyo. Tafadhali ndugu zangu wa Islam, kutoka Garissa County, Wajir, Mandera County, tuko mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini tufunguke macho, tuangalie mbele yale maneno ambayo yanaendelea kwa wakati kwa viongozi wetu wa kisiasa na wale viongozi wetu wa dini ambao wamekula pesa na kututangazia kuwa Ruto ni mzuri kwa sasa. Wametufunga macho, wanajua sahi hatuwezi ingililia siasa, tuko mwezi mtukufu.
Yes. Hiyo ndio ujumbe tunatoa.
Wametumia hii mbinu.
Yes.
Wacha nikienda kumalizia. Ruto ametumia hii njia mwezi huu wa mtukufu wa Ramadhani, anajua hatuwezi simama na kuongelelea na kusema kile kitu anafanya saa hii. Akaona peane pesa kwa Aden Duale amekula pesa, viongozi wa dini wamekula pesa, na watu fulani fulani kutoka Mandera wamekula pesa, wamesimama, wamekuja na kutangaza Ruto kama Mungu mbele zetu na kutuonyesha kama Ruto ni mtu mtakatifu.
Kabisa. Kabisa. Yes. Tulisema. Yes. Yes. Yeah.
Sikatai kitu Ruto amefanya kwa barabara ambayo amekuja kujenga ni sahihi. Hiyo ni haki yetu kama Wakenya.
Kabisa.
Kupata ID ni haki yetu kama Wakenya. Hakuna kitu ya ajabu amekuja kutufanyia.
Kabisa. Hapo.
Tafadhali Wasomali wenzangu, tafadhali Waria, tafadhali Borana, tafadhali, tafadhali Sakuye, tafadhali, tafadhali mfunguke macho, mfunguke macho. Alafu kitu kingine inanishangaza, Aden Duale ndio huyo anasimama anasema hivi, watamake sure kuwa refugee ambao wanaishi Dadaab kambi, wale wanaishi kwa kambi watamake sure kuwa wamepata ID. Na kama si hivyo, anasema Eti Ruto anasema hivi, kama si hivyo kambi zitolewe Kenya zipelekwe Somalia.
Umesikia? Point.
Ikiwa mnasema refugee wapatiwe ID, na kama si hivyo wafukuzwe waende Somali ama wapelekwe Sudani. Nataka kujua lengo lenu ni gani? Kama si kura mnataka 2027, ni kwa nini? Kama kweli ni kwa wema mnataka kutupatia ID, mbona mnaenda kwa kambi na kusema kuwa kama watu wa refugee wapatiwe ID wafukuzwe Kenya? Kwa nini?
Summarize.
Yeah? Kwa nini? Nikimalizia narudi tena kupeana ujumbe kwa sisi watu wa Isiolo, nikiongelea kuhusu Governor Sakuye Guyo, Governor Guyo, tunakujua kazi yako, tunajua siasa zako, tunakuelewa kwa kila kitu ambacho unafanya chini ya maji. Tafadhali wacha kudanganya vijana ya Isiolo. Tafadhali wacha kuchezea akili za watu wa Isiolo.
Waache uongo.
Tafadhali wacha kuchezea akili za watu wa Isiolo. Nikienda Marsabit County, wewe governor, Wacha corruption. Tafadhali tunakuomba, wewe ni kama wewe ni Muislamu, kwa nini umeacha dini? Unaibia pesa yote, hatuone maendeleo.
Yes, na Waislamu waibi.
Sagu wewe Guyo, hatuone maendeleo Isiolo. Alafu tukiongea mnatutafuta mtufunge. Kwa nini? Tafadhali nikimalizia, kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndugu zangu wanasiasa ambao mnatoka Northeastern, mjiangalie na muangalie mahali mlikosea, mrekebishe. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Anyalo goli ka sani.
Mimi nataka kusema hivi, Ruto amekuwa recycling officer. Anatoa watu competent, analeta watu incompetent.
Kabisa.
And Duale anatumika kama kikombe hotelini.
Ah, hapo.
Kikombe hotelini inatumiwa na kila mtu. Duale alipata E minus, akaenda kulisha ngamia, akaleta defense, akatuma jeshi kwa streets, akaenda pale akakuja environment, akaenda akakata Karura. Saizi madaktari watalipwa.
Kweli kabisa.
Duale alipanguzwa vumbi wakati alioa mtoto wa Mohamed, ndio Moi alimleta kwa serikali. Failure anaweza tupeleka wapi?
Hakuna.
Hakuna.
So mimi nataka kuambia hivi, msifurahie mambo ya Duale.
Hakuna. Kalonzo Junior. Wewe sasa ndio Kalonzo.
Kenya inazama. Mnasema sijui Muturi alifanya hii, alifanya ile. AG Muturi alishinda kesi mingi za hii serikali, akasaidia Ruto, lakini Ruto amelipiza mabaya kwa mabaya, akaamua mchomoe.
Kabisa.
Ruto hataki mtu mwenye anamkosoa. Alafu tukienda hii maneno ya Babu Owino, mimi nataka kuambia hivi, EACC tulizeni mboli.
Kabisa.
Watu waliimba shamba ya Lang'ata Primary,
Yes,
Wako tu
hamjawafuata.
yes.
hapo. Imekuliwa.
Kileleshwa imekulwa, Alizoame na anataka kudetermine.
Kabisa.
Mbona mnyamaza, hamjaangalia mambo ya Kileleshwa? Jana pale Canon Apollo Botela, Imwatok na Londo
Ehe.
Yes.
wamekula shamba.
Ehe.
Hapo waambie.
Sasa nyinyi EACC mnatafuta wale watu wanafanya kazi.
Waambie NYS. NY.
Na mimi nataka kusema hivi, mimi nasimama Makongeni kama MCA.
Kabisa.
Yes.
Aladwa
Tunakupea.
na Imwatok, Aladwa na Imwatok, na make sure hizo vitambi zenyu zimeishia kwa jela.
Tunakupea. Tunakupea. Tunakupea.
Hizo vitambi zenyu zimeishia kwa jela.
Yes.
Wewe na Imwatok. There is no way mna cram shamba ya shule mnatumia for personal interest.
Yes.
Huyo Ruto ana launch mpaka tapu ya maji. Mbona kulaunch hiyo project kama ni ya serikali?
Yes. Yes. Bana when you why?
Mimi sisi hatutaki kubeba ufala.
Why?
Alafu magavana kutibiwa huko nje.
Yes.
Joe alimaliza tamu yake kule Mombasa, akaenda kutembea na Tesla kule USA.
Yes.
Bado tulikuwa tunaona hiyo maneno. Mimi nataka kuambia hivi. Mbona umenyamaza? Alienda kutembea na Tesla kule MCA. Magavana wanatoka kwa mafumbi. Wakati anaingia hapo ndo wanaanza kushine, wanaanza kujipaka vitu na pesa yetu. Mimi nataka kusema hivi. Hiyo kora lazima ikome hii Kenya.
Kabisa.
Magavana watibiwe kwa kaunti ziko na level 5. Watibiwe kule. Alafu tukimalizia, Martha Karua ni mjanja.
Yes. Yes.
Aliangalia hivi 2022 ilikuwa baba na Martha.
Yeah.
Aliangalia hivi akaona baba ako na mpango wa kando. Akaona ni vizuri huyu mpango wa kando apewe barua.
Leo uko wise.
Huyu mpango wa kando apewe barua juu mimba iko 6 months. Ndio mtoto apatikane. So Martha Karua kanyangia hapo. Hivyo ndo tunaenda. Asanteni sana.
Kalonzo Junior.